Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Kama yeye amepata fursa, tuangalie hiyo fursa anaitendea vipi au atatengeneza kitu gani.
Sio idara yake hii.
Sio idara yake kivipi? Ile idara imetoka kwa wasanii. Steve Nyerere ni msanii.
Msanii wa nini?
Au Steve Nyerere sio msanii?
Msanii wa nini yule?
Pale kumeangalika ni usanii, hajaweka matabaka. Tunamtafuta msemaji wa shirikisho la wasanii. Hajawekwa tabaka. Kwa kama halijawekwa tabaka, yule hana tatizo. Umeelewa? Yule ana tatizo kwa sababu naye ni msanii. Sasa wewe ulikuwa unataka apewe nani kama sio yeye?
Yule ni Bongo Movie yule.
Yeye ana ushawishi. Kilichoangaliwa pale ni ushawishi.
Fid Q hana ushawishi.
Fid Q ni mwenyekiti wa hilo jambo na yeye ndo aliyomchagua. Kwani nafikiri kachaguliwa na nani? Yule kachaguliwa na Fid Q. Fid Q ndo aliyemchagua yule. Na Fid Q ana uongozi hapo katika hilo jambo. Ndio maana amekuwa na nguvu ya kumchagua huyo. Na amemchagua kwa maana amemuona ana ushawishi kwamba tukimweka huyu katika jambo hili litaenda. Kwa hiyo tuangalie, yani tusiangalie udhaifu wake au kwa sababu yeye ni Bongo Movie au kwa sababu yeye ni nini au kwa sababu tuangalie, je, hii fursa aliyopewa ataitendea haki?
Steve Nyerere.
Steve Nyerere, kwa sababu hili jambo sio msahafu, sio Bible kusema labda alibadiliki. Watu watakapomuona anaenda tofauti na watu walivyotegemea, wanamwengua. Umeelewa? Wanamwengua kwa sababu huu sio msahafu wala sio Bible kusema eti haya maneno tuliongea saizi hayabadiliki, yanabadilika. Leo unaweza ukashangaa Mzee Yusufu akawa msemaji wa Bongo Movie, utashangaa.
Ah, wewe.
Utashangaa.
Yule Mzee Yusufu.
Akawa msemaji, wewe ulikuwa unaamini kama Mzee Yusufu atakuja ataimba tena muziki na ameenda kuna nile kuhiji huko. Alipoenda, ameenda Maka huko amehiji, kwa maana ukienda huko maana yake si unaenda kufuta dhambi zako. Lakini karudi, na alivyorudi hakuna msanii aliyopokelewa vizuri kama yeye kwenye tasnia ya taarabu. Lakini wewe uliamini kama itakuwa hivyo? Hakuna mtu ambaye aliamini itakuwa hivyo. Kwa hiyo kama kapata nafasi, tumwache kwenye hiyo nafasi, tuangalie.
Diamond Platnumz. Diamond Platnumz angeenda kuwa msemaji wa Bongo Movie?
Diamond Platnumz kuwa msemaji wa Bongo Movie ni sawa kwa sababu yeye ni msanii mkubwa. Hebu niambie kitu kimoja bro. Diamond Platnumz alikuwa hafai kupewa milabaha?
Anafaa.
Alikuwa hafai kupewa milabaha?
Anafaa.
Kama anafaa mbona hajapewa? Ina maana Diamond Platnumz katika hii Tanzania nyimbo zake hazipigwi sana?
Zinapigwa.
Diamond na Anjella nani nyimbo zake zinapigwa sana Tanzania hii? Diamond na Anjella, kuuliza wewe mwandishi wa habari, Diamond na Anjella wa Konde Gang, nani nyimbo zake zinapigwa sana Tanzania hii? Nijibu wewe mwandishi wa habari.
Tuwaachie mashabiki watoe maoni hapo chini.
Msiachie mashabiki, mimi nakuuliza wewe mwandishi wa habari. Diamond Platnumz na Anjella wa Konde Gang Music Award, nani nyimbo yake inapigwa sana Tanzania?
Anjella.
Anjella nyimbo yake inapigwa sana Tanzania. Wewe ni Konde Gang? Wewe ni Konde Gang? Mbona sasa wewe umeongelea ushabiki? Mbona wewe umeongelea ushabiki? Sikiza. Yaani Diamond alikuwa anapaswa kupewa hiyo milabaha, lakini hakupewa. Amekuja kupewa mtu ambaye hana hata nyimbo 100. Umeelewa? Na watu wamekufanya nini? Wamekubali.
Wamepiga makofi kabisa.
Piga makofi na hamna mtu ambaye amedoubt. Ameona ni kawaida. Unajua sisi Watanzania wengi sana hususan katika hao wenzetu ambao wanaishi katika tasnia ya music, sijui Bongo Movie, hawapendani bro. Yaani automatically hawafanyaje? Hawapendani. Ndio maana unakuta mtu akifanya kitu fulani anatafuta chawa wa kumsemea. Mtu akifanya kitu fulani anatafuta chawa wa kumsemea. Maisha hayapo hivyo. Kama mwenzako amepata fursa na watu wamekubali na watu waliokuwa wamemwamini kumpa hiyo fursa ni watu wakubwa, wewe una sababu gani ya kupinga? Yaani wewe unapinga how? Kwa nini?
Ni kwamba tasnia imeingiliwa.
Imeingiliwa vipi sasa wakati yule ni msanii? Ingesema kwamba msanii wa Bongo Movie aiongelee Bongo Movie, msanii wa Bongo Flava aiongelee Bongo Flava, hapo kweli Ibidi watu tuje, lakini yule anaongelea wasanii.
Lazima kuwe na mipaka.
Katika wasanii anaongelea na yeye ni msanii. Sio, unanielewa?
Ni Bongo Movie na hii inaitwa Bongo Flava.
Ni Bongo Movie lakini mimi nazungumzia usanii. Ni Bongo Movie lakini ni msanii. Kwani Steve Nyerere ana muda gani hajatoa movie?
Miaka mingi sana.
Eh?
Miaka mingi sana.
Hajatoa movie.
Maana kapotea kwenye movie Steve.
Kwani kapotea kwenye movie Steve?
Ana nani Professor J au huyu ambaye aliyemchagua Steve Nyerere awe msemaji huyu Fid Q ana nyimbo gani mpya toka 2021 alivyoingia mpaka sasa hivi? Au ana video gani mpya? Lakini yes ndo amekamatia hiyo idara na yeye ndo anaongoza hilo jopo. Sasa unamshangaa vipi huyo Steve Nyerere kuwa msemaji?
Umeona kauli ya Diamond Platnumz?
Kauli ya Diamond Platnumz amesemaje?
Simba kama Simba anasema kwamba bwana Fid Q mbele ya kamera unatabasamu, ila anajua kabisa ukiwa umekaa peke yako unajuta kujua kuwa umejivunjia heshima.
Kwa Tanzania sisi tuna misemo. Sijui unaelewa? Sisi wa Tanzania tuna misemo na ndio maana tuna makabila 160. Kwa hiyo siwezi kusema mimi vibaya au nikamzungumzia kwa sababu sijui nafsi yake amesema hivyo kwa nini. Kutabasamu ni kutabasamu tu. Sio kila anatabasamu ujue kafurahishwa na alichokifanya au kila aliyenuna amenuna na kile kilichotokea. Si umeelewa? Kuna watu wananuna kwa kufuatisha watu na kuna watu wanatabasamu kwa sababu kutafutia kwa kufuatisha watu wengine. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya huyo Mondi kusema hivyo kwamba ndio iwe story kubwa. Huyo ameamua tu kwa sababu huyo aliongelea miadarati na yeye akaongelewa kwamba anavuta ngada. Ni kweli? Mtu anayevuta ngada anakuwa kama vile Diamond Platnumz.
Hapana.
Sasa kwa nini watu walisema kwamba huyu anavuta ngada na wengine wakasema kwamba mwingine anavuta Mihadarati?
Mihadarati?
Kwa hiyo hayo ni maneno tu katika harakati za kutafuta riziki. Huyu amekaa katika sehemu ya riziki na ni kijana mwenzetu, tumwache, tumwangalie anaipeleka wapi Bongo Flava yetu. Ina maana kama anatupoteza sisi tuna uwezo tuna kurudi kusema kwamba huyu alikuwa sio mtu sahihi, tumuondoe.
Anajua maana ya EP Steve Nyerere?
Kwani kuna msanii mwingine aliotoa EP tofauti na Diamond Platnumz? Mimi mwenyewe ukiniuliza maana EP sijui.
Steve Nyerere
Kuna msanii mwingine aliotoa EP zaidi ya Diamond Platnumz Tanzania hii? Mimi mwenyewe ukiniuliza EP sijui. Au wewe unajua maana EP?
Anakuuliza wewe si shabiki?
Mimi ni shabiki, lakini mimi ni mshabiki wa music. Mimi sio mshabiki wa EP. Mimi ni shabiki wa music mzuri.
Steve Nyerere anajua maana ya verse?
Anajua.
Chorus.
Anajua maana verse, anajua maana chorus, na ndo maana alijaribu kukosea kuzungumza wakati kuna msanii wetu mwingine mimi ambaye ndo namkubali, Ommy Dimpoz, alivyopata tatizo la koo, yeye alizungumza kwamba yule jamaa hatoweza kuimba tena. Lakini shani za Mungu jamaa amerudi kwenye game na anafanya vizuri. Kwa hiyo kama angekuwa ajui, maana yake angekuwa ajui kwamba huyu kwa sababu amepata tatizo la koo kama atawezaje kuperform au atawezaje kuimba vizuri, kwa sababu haijui verse, lakini anaijua verse kwamba bwana, ili upate verse nzuri au uimbe vizuri, sauti inatoka kwenye koo. Kwa hiyo anaelewa, ndio maana amechaguliwa. Na sitaki kuamini kama eti labda wakati wanatafuta msemaji wa kuzungumzia masuala ya wanamuziki wa Bongo Flava kwamba alikuwa Steve Nyerere peke yake tu. Lazima kuna watu ambao wameshindanishwa nao, au aloshindanishwa nao ni akina nani walikuwa? Wa Bongo Flava au wa Bongo Movie?
Bila shaka Bongo Flava, kwa sababu Fid Q ndio amempigia makofi kabisa.
Sasa kama ni Bongo Flava, manake hao wengine wameonekana hawana ushawishi. Kwa sababu ili uwe msemaji lazima uwe na ushawishi wa kuwashawishi watu, ukaongea mambo mazuri, watu wakayaelewa, wakayapeleka mbele.
Alikiba ana ushawishi?
Alikiba hana ushawishi wa kusemea kitu.
Alikiba
Alikiba ana ushawishi wa kukufurahisha wewe katika music yake anayofanya. Ndio maana anaitwa King, hajaitwa King kwa kusemea kitu. Na ndio maana hujamkuta Alikiba anakaa hivi anaanza kuzungumzia mambo yake, akaa hivi aanze kuzungumzia lifestyle yake, hana hayo mambo. Kwa hiyo hana huo ushawishi wa kuzungumzia kitu. Yeye ana ushawishi wa kuleta burudani. Na ndio maana kila akitoa ngoma ina hit. Lakini hawezi umeona Haji Manara? Haji Manara ana ushawishi. Ametoka Simba Sports Club, ameondoka na watu. Sasa hizi yupo kwa Mayele. Umeelewa? Umeelewa sijui? Na kusema saizi atoke kule alipo, arudi tena Azam, ataondoka na watu. Kwa sababu yule ana nini? Ana ushawishi. Na ndio maana Nyerere wakamuona, kwa sababu Nyerere unajua ndo anayemsemea baba wa taifa kipindi cha kumbukumbu zake. Hamna mtu mwingine anayefanya hivyo. Kwa nini amechaguliwa hivi? Ana ushawishi. Si unaelewa? Kwa kuisemea kitu au kusemea jambo haihitaji elimu, inahitaji ushawishi. Una maneno mazuri ya kusema, watu wakakuelewa, au na jambo ambalo ukilisema hivi watu wote watasapoti. Ndio watu sisi wa Tanzania tunachukua, sababu sisi tunapenda furaha, hatupendi chuki. Tunapenda furaha, tuishi kwa kuheshimiana, tuishi vizuri. Ina maana kama huyo Diamond Platnumz amemwambia hivyo Fid Q, maana yake yeye mwenyewe tayari anajitengenezea beef na watu wengine. Unafikiri hiyo kauli ameifurahia Fid Q?
Hawezi kuifurahia mtu wa Agosti 13, hawezi kuifurahia hiyo kauli. Ina maana hawezi kuifurahia hata siku moja.
Agosti.
Kwa hiyo lazima anatengeneza tena jopo lingine la chini chini.
Au kuna mchongo upo kimya kimya hapa chini chini na kati ya Steve Nyerere na Fid Q?
Hamna mchongo wote. Yaani mimi nimeona yuko correct tu kwa sababu yeye ametafuta muongeaji.
Sasa umesema kwamba mambo kama haya yanataka watu hamasishaji.
Yes.
Wanaoongea sana. Sasa kwa nini Steve Nyerere kuongea ongea huku asingeongea ongea kule kwenye movie, kwenye sekta yake?
Unajua naweza nikasema Bongo Movie saizi imedrop kwa namna moja au nyingine. Tokea utokee msiba marehemu Kanumba, Bongo Movie haijakaa kwenye line. Umeelewa?
Imekufa tuseme.
Haijafa kwa sababu watu wanafanya movie. Akina Mkojani, akina Mboto, akina wanafanya movie. Ila bado haijarudi kwenye headline yake ilokuwa. Kanumba alikuwa anapeleka Bongo Movie mbele. Sisi bado tunaipambania kwanza tuisimamishe hapa hapa. Ina maana huyu alichokiona pia Steve kwamba kwa sababu Bongo Flava saizi ndio iko hot, ndio ina hit, ndio kila kitu, bora niichukue hii Bongo Movie niichanganye huku. Kwa sababu wapo wasanii wa Bongo Flava wanafanya moves. Shilole amefanya movie au haujui?
Fahamu.
Shilole amefanya movie. Yule nani wanamuita Mziwanda anafanya movie, na wale wote ni wasanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo pia ni kitu kizuri kwa sababu wote tunatengeneza nyumba moja. Hakuna sababu ya kuanza tena kufanyaje kuwekeana vikwazo wakati wote tunatengeneza nyumba hii na tunategemea tupite mlango huu mmoja. Umeelewa mzee?
Kauli ya Steve Nyerere anasema kwamba Diamond Platnumz usipende kuhukumu watu ama balozi. Ni kwamba acha mambo yaende, tukubaliane tu, tuungane ili kitu kiwe kimoja.
Hiyo kauli ndio maana nikasema hapo awali kwamba huyu amesema hivyo, ina maana Mondi wakati anatoa ile kauli yake ya kusema kwamba Fid Q unapiga makofi inaonekana umefurahishwa kwenye kamera, ndio huyo Steve ameongea hiko kitu. Kwa sababu hiyo sasa tunatengeneza chuki. Kwa sababu Nyerere hajafurahishwa na Diamond hajafurahishwa kwenye uteuzi wake.
Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.